Hamisi, haya mvipi? Ramadhani hii tumejipanga vipi?
Ndio hivyo utakuja iftari kwako, utapata riziki kwa Mungu.
Utapata riziki kwa Mungu? Haya, tutakuja, hakuna matatizo.
Akujalia.
Habari za hapa?
Nzuri.
Salama?
Salama.
Habari za Ramadhani?
Salama.
Salama lakini.
Salama.
Mshaanza kwenda darsa?
Ndiyo,
Ndiyo, ehe.
Mwatoka saa ngapi siku hizi?
Twatoka saa 7 twaingia saa 4, twasoma vitabu, mawaidha watu watoa msaada.
Haya.
Juzi uliona?
Hata sijaupata mwenzangu. Mvipi wewe mama yako ulikufika wewe?
Mimi siupata.
Kwa upata? Ulikuwa wapi na wewe?
Nilikuwa mbondeni.
Ulikuwa bondeni?
Ehe, tanilipokuja msaada nasikia ngwa meli 7.
Je, wewe mwenzetu uliupata?
Mimi naupata lakini mwisho mwisho.
Mwisho mwisho.
Mwisho mwisho.
Lakini ndio kushapata.
Chapata.
Hata kama ni kidogo ndio kushapata.
Napita nauona kiambiwa njoo.
Haya, basi na mimi nigayani hiyo ndoo nichote maji au vipi?
Haya, hii ndoo.
Basi itakuwa mtu ajiharakize apate.
Lakini mimi mara siwahi leo nataka pika futari ndio bwesha.
Ushafika, eh? Haya basi ndio hii hapa. Haya. Nataka nifanye nikimbilie huko nyumbani.
Ode. Eh. Marhaba. Mwanangu.
Naam baba.
Mama yako yuko wapi?
Kaenda kisimani.
Kaenda kisimani?
Ehe.
Haya. Sasa mwanangu umesabuka. Lakini huu muhogo ufanyeni maarifa, hii ndio iftari. Sawa?
Sawa.
Haya. Na pia huku kuna maharage haya, kuna mchele, kuna nazi, sawa?
Ehe.
Muhogo pamoja na maharage ni iftari, sawa? Lakini mama yako mwambie aachilie hapo mchuzi kidogo wa daku.
Haya sawa.
Sawa? Wale mwambie nini? Ni daku. Sawa?
Sawa, nitamwambia.
Haya, mimi sabuka. Natoka ndio nimehangaika kwangu mengine, sawa?
Sawa baba.
Haya. Basi tutaona baadaye.
Haya inshallah.
Haya.
Ndo atoka hivyo.
Ehe mama, natoka nda darsa.
Hapo babako ashakuja?
Ehe, kashakuja na vitu kashavileta hivyo ndani.
Kaleta nini na nini?
Kaleta harage na muhogo na mchele. Lakini mchele mwadaku.
Si wadaku huo wa futari. Babako najua kwa wali. Nenda uharakie tuje tuteleke harage maana muda hamuna. Usijepita vijumbani huko.
Sawa mama.
Vipi halo?
Habari yako?
Safi alhamdulillah.
Kwema lakini?
Kwema.
Ya Mzee Tobo.
Vipi halo kwanza salama lakini?
Nakuona salama tu.
Naambie.
Lakini naona nakuona jua kali. Na isitoshe sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani. Watu wapi sasa hivi mwenzangu?
Ama Rajabu hapa nilipo nakwambia rafiki yangu. Sasa hivi natoka sokoni hapo rafiki yangu.
Kwa hiyo mzee Tobo sasa hivi watoka sokoni.
Eh?
Kuna tafuta futari nini?
Bwana we. Bwana hapa si tu bangaiza bangaiza tu angalau tupate angalau futari kidogo.
Sasa mimi kuna kitu chaniumiza kichwa. Na kila nikiangalia, lakini kwanza samahani sana.
Ndio. Bila samahani.
Kwa sababu tunaambiwa tusiingiliane sana kwenye masuala ya familia.
Bila samahani rafiki yangu. Sawa sawa. Ni vizuri tena ndio inavyotakiwa sasa.
Lakini kwa hili mimi naona bora niingilie. Hivi mimi nikuulize, wewe na yule kaka yako Asabohora mwaishishije?
Mbona sijakufahamu rafiki yangu, unamaanisha nini kwanza kuniambia hivyo?
Haya, sasa sikiliza. Mimi nililotaka nijue ni kwa sababu kuna kitu chaniumiza sana, na nikikuona we ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, naumia sana.
Ndio.
Juzi mimi napita pale pake, nikamsikia wanka yeye na mkewe na mwanawe waanza kujadili kuhusu wewe. Wasema nataka nifanye mpango huyu mzee Tobo hapa kijijini kwanza ahame. Wacheka? Ndugu yangu mimi nakwambia kitu cha ukweli, wacheka.
Lazima nicheke ndugu yangu.
Yani Mswahili kila siku ukimwambia kitu ukweli yakuona kama mjinga. Sasa mimi nakwambia kitu cha uhakika, wewe wanicheka.
Kwa sababu mimi nikacheka katika kijiji chetu cha Lokolo hichi, sije kusikia kakangu mimi ananisema kwa ubaya na kushangaa wewe unakuja hapa unasema kwamba labda sijui ataka aniondoshe. Sasa mimi kwani namwambia yeye kama mimi nitakuondoka hapa kijijini hapo?
Haya, nisikilize sasa.
Haya mimi nakusikia.
Yaani mimi nikwambie, naweza nikakuapia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, wallahi lazimu.
Ndio.
Kaka yako ataka kwanza we kuhusu masuala ya mali usipate. Kwa sababu mimi nilijuaje kwanza? Nilijuaje kama mna mali? Nilijuaje kama kakako kanaongea haya? Ningeweza kuja kukwambia huniamini mimi Rajabu?
Rafiki yangu si kwamba sikuamini na kuamini, lakini sasa hayo maneno uliokuja nayo leo ni maneno ambayo kwa bado sijasikia, ndio nasikia kwako leo.
Na leo ilikuwa huyasikiipo, kwa sababu hawezi akatoka huko akaja kukwambia hivi live, bwana mimi nataka hapo uhame. Hakwambi. Lakini mimi nataka nikwambie kitu. Nishakwambia hapa maneno yangu mazuri, usije ukatoka na kiburi hicho hapa ukaja ukaenda tindiri tindiri wamwendea yeye. Yule bwana humwezi. Nenda kistaarabu kama utakwenda. Usije ukanitaja tu. Hicho ndo ninachotaka.
Rafiki yangu kuhusu hili wala usina wasiwasi. Tena usitie shaka hasa, kwa sababu yule mtu kwa ninavyomuona pale nyumbani siku hizi kanikalia hivi vibaya vibaya.
Shari shari. Mimi
Lakini tulia.
Sasa sikiliza. Waswahili wanasema pole pole ndo mwendo.
Ndio mwendo.
Twende uyaone.
Baba nitanchunguza na nikihakikisha kama analo swala hili kwamba mimi nifanye target niondoke hapa ili kile kilichopo pale nyumbani hakijapatikana tukakigawa haki sawa, ili anizulumu sikubali.
Ndio. Ehe. Sawa sawa. Au sikubali.
Kwanza ili niondoke hapa ngwambe tukate pasu kwa pasu ndio nitafute pahali nende.
He.
Na tena hebu meki kijiji hichi cha Lokole sitaki niondoke.
He.
Mimi nakubali ukiondoka sita pata story.
Basi sawa, rafiki yangu, hakuna tatizo lolote, na wasiwasi. Mimi tuko pamoja rafiki yangu, kile utakalolipata katika kijiji chetu hichi nakuomba nifikishie.
Ala, kwa hilo sijali. Mimi ni wa mipango. Wewe nenda wala. Wajua Ramadhani watu wakausha sana leo.
Haya bwana. Baba, ala nakimbilia mwanangu maana ajua tena halisha kwamba ya Ramadhani tena nikakenga leo mambo kidogo ile nikifika make si unajua tena.
Make.
Na mtoto ule nyua najua kabisa ule kufunga nyua ni shida.
Basi nikimbilie.
Basi sawa, tutaonana baba.
Haya, haya.